Ama baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani kipenzi chetu Habibuna Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jama'ana fi hadha al-makan al-tahir al-mubarak an yajma'ana ma'a sayyid al-awwalin wal-akhirin fi al-firdaus al-a'la. Wa ad'u Allah Subhanahu wa Ta'ala an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidna 'ilma. Kwa niaba ya watu wa sehemu hii au mazraa hii, Sheikh Yahya Majid bin Yahya Al-Kindi anakaribisheni kama ni wageni waheshimiwa katika eneo lao, na wanasema karibuni sana. Na inshallah taala naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abarikie kikao hiki, kikao cha ilmu, raudha min riyadh aljanna, na tupate faida ya ilmu ambayo atakayo tuelimisha kwayo Sheikh wetu Habibuna Nurdeen Kishk biidhnillah taala. Nitamwalika au nitamkaribisha kwa heshima na taadhima, falyatafadhal mashkura sheikhana, jazakallah khair.
الحمد لله رب العالمين الذي أنزل أعظم كتاب هو القرآن الكريم، من أعظم مكان هو اللوح المحفوظ، بأعظم ملك هو الأمين جبريل، في أعظم ليلة هي ليلة القدر، في أعظم شهر هو شهر رمضان، في أعظم بلد هي مكة المكرمة، بأعظم لغة هي اللغة العربية، لأعظم أمة هي أمة الإسلام، على أعظم نبي هو محمد مسك الختام وخير الأنام. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم هو أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kam nahnu suada. Wallahi bado sisi tunaendelea kuwa na furaha katika kipindi chote ambacho tuko na nyinyi, na nimefurahi sana zaidi baada ya kusikia kwamba leo tupo baina ya ndugu zetu katika eneo la ndugu zetu akina Al-Kindi. Mimi nina historia fulani na wao. Mwezi uliopita mwaka huu 2011, mwezi uliopita wa Novemba wa 11, nilipokuwa na rihla da'awiyya fi al-Imarat fi Dubai, Am Zahran Al-Kindi aliposikia niko kule alikuja mbio mbio, tukawa naye katika muhadhara. Na subhanallah, wakati tupo katika process ya kusubiri tasrih, akarudi tena Oman. Aliposikia tasrih imetoka akaja tena mbio na gari, tukawa naye katika mihadhara. Na sio hilo tu, na mimi namjua ami yangu mwingine ambaye naye Al-Kindi, toka niko Dar es Salaam Tanzania, alikuwa ni mmoja katika wazee ambao huwa ninawazungumza kwa watu wangu wa karibu. Aliniambia siku moja, nataka fanyie kitu baina yangu na baina yako. Taban mimi sijamtaja jina na nyinyi hamumjui, ana arifu Rabbul Alamin anamjua. Kaniambia nataka utafutie sehemu maporini kabisa, kijijini nje ya Dar es Salaam, alafu unichimbie kisima, kisima kile nataka wafaidika nayo wanyama. Subhanallah, nikasema sisi bilaksi tunachukia wanyama na tukimwona mnyama ndo tunakimbiza naye kwa kumpiga rungu, kwa kumpiga risasi. Yeye anafikiria wanyama kwamba ni wana haki zao, wana haki ya kusaidiwa. Nikakumbuka kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliposema, law athurat baghlatun fil iraqi lasalani Allahu lima lam tuslih laha at-tariqa ya Umar. Falhamdulillah alladhi jama'na fi hadhihi al-mazra'a al-mubarakah, wa as'alu Allah al-'aliyya al-'azim an yajma'ana ghadan fi al-firdaws al-a'la مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إخواني في الله، يقول المولى جل في علاه في بداية سورة البقرة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Alif Lam Mim. Ulama tafsir wanasema ya kwamba Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndio anajua hadhihi alhuruf almuqatta'a allati ja'at fi bidayati as-suwar fi alquran alkarim la ya'rifu muradaha illa alladhi rafa'a as-samaa bila amad. Dhalika alkitab ismu alishara lilba'id, kile ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa ajili ya wale waliomcha Allah jalla fi'ula. Na ulama umma wanasema waweza kuisoma katika taratibu mbili, waweza kusema dhalika alkitab la raiba, dhalika alkitabu la raiba, hadhihi jumla hudan lilmuttaqin, fi hudan lilmuttaqin, hadhihi jumla ukhra. Waweza kusema dhalika alkitabu la raiba, hiki ni kitabu hakuna shaka, fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake kuna uongofu kwa ajili ya wacha Mungu. Wengine wakasema waweza kusema dhalika alkitabu la raiba fihi, ni jumla ambayo inajitegemea, kile ni kitabu hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin. Hadha huwa alkitab alwahid alladhi tahadda Allahu bihi alkhalqa jamia, ndiyo kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewachallenge ulimwengu mzima, wameshindwa kuleta mfano kama wa Qur'ani. Kitabu chochote, ayu kitabu ulifa fi hadha alalam, kitabu chochote ambacho kimetungwa katika ulimwengu huu, amma fi bidayatihi au nihayatihi la budda an ya'tadhir sahib alkitab. Kama sio mwanzo wa kitabu kile, mwisho wa kitabu kile, mwandishi atasema alkamalu lillah wan-nuqsan lilmakhluq.
Fama asabtu famin Allahi wama akhtatu famin nafsi wa min ash-shaytan. Lazima mtu ataeleza tu kwamba kitabu changu la shaka haiwezi kukamilika. Tena dunia sasa tulivyoendelea, huenda ukakuta mtu katika kitabu chake akaweka anawini zake zote kwamba yoyote ambaye ana mulahadha ahlan bihi wa sahla. Lakini kitabu hichi fi awwal safahat al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu kasema la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Walidhalika katika suratu An-Nisa yaqulu al-Mawla jalla fi ulah afala yatadabbaruna al-Quran. Wa fi surati Muhammad awala yatadabbaruna al-Quran. Katika suratu An-Nisa anasema afala, imekuja kwa fe, afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. La, afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wana nini hawa umma huu hawataki kufanya mazingatio juu ya Qur'an? Walau kana min indi ghairi Allahi, laiti Qur'ani ingekuja kutoka kwa Mungu asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta ndani ya Qur'ani kuna migongano na kupingana, taarudh kabir jiddan, wangekuta ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratu Muhammad anasema awala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Wana nini hawataki kuzingatia Qur'ani? Au nyoyo zao zimepigwa vifuli? Qur'ani ndiyo kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi katika suratul Hijr ya kwamba yeye atailinda Qur'ani yake, pale aliposema inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio tumeteremsha Qur'an. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra. Adh-dhikr ni moja katika majina yake, Al-Quran, adh-dhikr, Al-Furqan, Al-Kitab. Na sisi tutaihifadhi Qur'ani hii. لماذا؟ لأن الأمم السابقة حرفوا كتب رب العالمين وومبadilisha badilisha vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mpaka leo toka karne 14 iliyopita mpaka leo Qur'ani iko vile vile, wameshindwa kuingiza mikono yao maadui wa Qur'an. Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu tala as-sabahu faatfi'u al-qindila. Allahu akbar, anasema msemaji, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila. Allah ni mkubwa, hakika dini ya Muhammad na kitabu chake vina nguvu na vina kauli thabiti zaidi. La tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu, msithubutu na msijaribu hata kidogo kutaja vitabu vilivyopita mbele ya Qur'an. Inna mathala alquran wa mathala alkutub as-sabiqa, mfano wa Qur'ani na mfano wa vitabu vilivyopita ni sawa na mfano wa nuru ya asubuhi na mfano wa nuru ya kibatari, kandili. Kibatari mnajua ndugu zangu? Kandili mnajua ndugu zangu? Bilal inakusaidia sio? Unaona masha Allah nur wasi' fi al-ghuraf fi al-bayt kullu, lakini idha tala'a as-sabahu fahal yura nuru al-qindil? Asubuhi kishaingia tuna mwangaza wa jua, kibatari chako tena mwangaza wake utaonekana. Ndiyo Qur'ani ilivyo mbele ya vitabu vilivyopita. Lakini Waislamu wa zama hizi tumeitupa Qur'an, hatuisomi Qur'an. Walidhalika imekuja katika suratu Al-Furqan, yaqulu al-Mawla jalla fi ulah وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Ya Rab, watu wangu wameihama Qur'ani. Ya Rab, watu wangu hawataki kuisoma Qur'ani. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin al-alif harfun wal lam harfun wal mim harfun. Yoyote mwenye kusoma katika kitabu cha Allah herufi moja tu atapata sawa na jema, na mfano wa jema moja sawa na thawabu 10. Akasema sisemi alif lam mim ni harufi moja, bali alifu ni herufi na lam ni herufi na mim ni herufi. Idhan idha qaraa al-insanu alif lam mim 30 ajran wa thawaba, hapo kwa hapo atapata thawabu 30 na malipo 30 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. القرآن الذي قال المولى جل في علاه في حقه في سورة فصلت، يقول المولى جل في علاه: إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Batil haiwezi kuingia ndani ya Qur'ani, hata ikitoka kuliani au ikatoka kushotoni au ikatoka mbeleni au ikatoka nyumani, Qur'ani tayari ina ulinzi, Allah ameilinda. Wallahi kulluna sanusal an kitabillah, سنسأل عن القرآن. يقول المولى جل في علاه في سورة الزخرف: فاستمسك بالذي أو أوحي إليك، فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. فاستمسك بالذي أوحي إليك. Shikamana na Qur'ani ambayo umeletewa ewe Muhammad, innaka ala siratin mustaqim, hakika yako upo katika njia iliyonyoka. Wa innahu ladhikrun laka ay anta ya Muhammadu wa liqaumika, hakika hii Qur'ani ukumbusho kwako wewe Muhammad na kwa umma wako. Wa sawfa tusalun, لم يقل وسوف يسألون، وهناك فرق بين سوف يسألون وسوف تسألون. Zile nukta mbili tu, zile nukta mbili zikikaa chini inakuwa wasaufa yusalun, itakuwa ina maana na watakuja kuulizwa fil mustakbal, fi yaumi alqiyama, umma wako peke yako wataulizwa. Lakini zile nukta mbili zikaja juu, haikuwa ye tena, imekuwa te. Sasa maana inaonyesha wasaufa tusalun, tusaluna ay antum jami'an, anta ya Muhammad wa jami' ummatik, mtaulizwa nyinyi nyote kutokana na Qur'ani tukufu. Yuqalu li sahibi alqur'ani yawm alqiyama iqra was'ad wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna akhira manzilatik inda akhir aya tatluha. Ataambiwa siku ya kiyama mtu wa Qur'ani, soma leo sasa kwa sauti yako nzuri, kwa usomaji wako mzuri, kama ulivyokuwa ukiratil duniani. Leo sehemu yako katika pepo, nafasi yako ni aya ya mwisho utakayoisoma. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni mwenye kujifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Ndugu zangu, Dhalika alkitab, kile ni kitabu. Kwa nini Allah ametumia kwa jina ismu al-ishara lilba'id maa anna al-Qur'ana al'ana baina aydina? Qur'an hii hapa tumeishika. Kwa nini asiseme hadha alkitab la raiba fi, hiki ni kitabu? Kwa nini kasema kile? Jamaa, ukisema hiki na kile iko tofauti, haiko tofauti? Hiki iko karibu na kile iko mbali. Kwa nini ametumia sigha kama hii ya ismu al-ishara lilba'id? Hii hadha in dalla ala shay inma yadullu ala anna al-Qur'ana fi a'la al-'illiyin, ma'a annahu baina aydina, walakin rif'at al-Qur'an, lakini utukufu wa Qur'ani, adhamat al-Qur'an, fadlu al-Qur'an ni kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika al-kitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kana salaf كما جاء في المجموع للإمام النووي في المجلد الأول صفحة 38، يقول هذا الإمام: كان السلف الصالح لا يعلمون الحديث والفقه إلا لمن يحفظ القرآن. Wema waliopita walikuwa hawamfundishi mtu fiqhi wala hadith wala ay ilm min alulum illa kwanza atakapoihifadhi Qur'ani tukufu. من حفظ القرآن، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من حفظ القرآن ألبس والداه يوم القيامة تاجا أقل ياقوته خير من الدنيا وما فيها. Atakayehifadhi Qur'ani siku ya Kiyama wazazi wake watavalishwa taji ambayo yakuti yake, thamani yake, kile kitu chake ambacho ni ya thamani ya chini katika taji atakayovalishwa mzazi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Itakuwaje yeye mwenyewe mtu wa Qur'an? Lakini zama hizi Qur'ani tumeitupa jamaa. Hata watoto wetu sasa hivi, mzazi akimuuliza mtoto atamuuliza kwamba umesoma masomo, atamwambia vipi English leo umepitia, lakini hamuulizi muraja katika Qur'an. Hal raja'ta juz amma? Hal juzu ya pili umesoma? Hapana. Kidogo kidogo tunaiacha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu alqa'il: sal ash-shababa shabab al-'asr kam hafidhu من سورة العصر أو من سورة القلم، وكم حديثا لخير الخلق قد فهموا، وهو المصدق بعد الوحي في الكلم، والراشدون نسوا أسماءهم وهم كالشمس في القيم أو كالبدر في الظلم، لكنهم حفظوا الأفلام ماجنة معنى ولحنا وتمثيلا بلا كئم، واشتروا بما لله أشرطة وصنعوا له صنوف اللحن والنقم، وفي المقاهي جموعا لا تصدقها، وفي المساجد لا تلقى سوى الهرم، وفي الملاهي ودور اللهو مفسدة يسعون لها شوقا كالشوق للحرم. Kijana wa sasa hivi muulize, kam hafidhta min alquran, kam ayat, kam suwar indak min alquran, atakwambia hapana. Baadaye nimuulize kwamba wachezaji wa mpira football, kam hafidh min asma fariq Brazil wa Real Madrid wa Manchester United, الشيطان الأحمر, si ndio? Manchester United si shetani mkundu jamani, siku nembo wenyewe wanamuita shetani mwekundu. Atakwambia wachezaji ghaliban au kawaida wanakuwa 11 na wale watakaokaa pembeni. Atakwambia fulani kapewa kadi ya njano, hatakiwi kucheza mechi 3 4. Atakwambia fulani ana umri gani, atakwambia fulani kam dakhlo, atakwambia. Lakini ukimwambia Qur'ani, subhanallah, mtihani kwake. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. يقول أحد أهل العلم: لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. Sisi ili tuweze kufanikiwa lazima tuangalie wenzetu waliopita wamefanyaje, ndio maana wakafanikiwa.
Ukiangalia kanu mutamassikin jiddan bikitabillah alquran alladhi qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi haqqihi الصيام والقرآن يشفعان لصاحبهما يوم القيامة. Dhalika alkitab. Na bil'aksi sasa hivi wasiokuwa Waislamu wameisoma kwenye Qur'ani kuna hisabu, kwenye Qur'ani kuna science, kwenye Qur'ani kuna kila kitu. Imraa amrikiya mudarrisa fi jamia min aljamiat iktashafat anna, amegundua ya kwamba hatakiwi mtu kumkaribia ahli yake ikiwa ahli yake wapo katika hedhi, inakuja madhara na madhara na madhara makubwa. Akasimama kijana mmoja hafidh alquran akamwambia, sura ya pili aya 222 Al-Baqara, Quran nasema yasalunaka anil mahidhi walam yaqul wayasalunaka anil haidhi innama almahidh وهناك فرق بين الحيض والمحيض ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى ماذا يطهرن. Anapewa Qur'an ya Muhammad inazungumza hivi, anasema naam. Anakuja anaichunguza, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mwingine Almani anasema ya kwamba anazungumzia faidatu aljild, ngozi ilivyokuwa ina faida, kwamba ihsasi yote inatokana na ngozi, na ngozi ikishachunwa bin Adam hawezi tena kuhisi chochote, kila kitu inatokana na ngozi. Akamwambia umeigundua hili sasa hivi fil Qur'an al-Karim, Rabbul Alamin ameshaizungumza, anasema kullama nadiyat juluduhum badalnaha juludan ghayraha limadha liyadhuqu al-adhab. Watu wa motoni waliyadhu billah, wakishaingizwa motoni ngozi taban inababuka, inaungua. Allah anasema kila ngozi zao zikibabuka zikaungua, tunawarudishia tena kuwapa ngozi nyingine mpya, tuna renew ngozi. Lesh liyadhuqu aladhab, ili waweze kuonja vizuri adhabu hii. Ina maana ngozi ikishachubuka, ina maana mtu hawezi kuwa na ihsasi nzuri, sio? Anakuja anafanya bahth katika Qur'an, anakubali, anakuja anasilimu. Na baadaye sio kusilimu, atahifadhi Qur'ani yote, ataifuatilia, ataifanyia kazi. Sisi tumeridhika na Qur'ani yetu hii. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni mwongofu kwa ajili ya wacha Mungu. Faman hum almuttaqun, ni kina nani hawa wacha Mungu? لما سئل أمير المؤمنين علي بن أبي طالب ما هو التقوى، فقال التقوى أربعة أشياء: الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والرضا بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. أمير المؤمنين علي بن أبي طالب anaulizwa nini maana ya ucha Mungu, anasema attaqwa ni mambo manne tu: alkhawfu min aljalil, kumwogopa mno Allah subhanahu wa ta'ala, waridha bilqalil, na kuridhika na chochote alichokupa, walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani daiman wa abadan. Qur'ani ndio kuifanya kuwa ndiyo kioo chako na kibla chako, walistidadu liyaumi rrahil, na kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya mwisho. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja sifa za wacha Mungu, akasema alladhina yu'minuna bilghaib. Wacha Mungu sifa yao ya kwanza, ambao Qur'ani ni mwongozo kwao. Akasema alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo ya ghaib. Hal nahnu ra'ayna aljanna? La, lakin nu'minu biha? Naam. Hal ra'ayna an-nar? La, lakin nu'minu biha? Naam. Sisi hatujaona moto, lakini tunaamini moto upo. Sisi hatujaamini pepo, lakini tunaamini pepo iko. Katika pepo kuna hurun 'ain kaamthali al-lu'lu'i al-maknun jazaan bima kanu ya'malun, ma annana ma shufnahum. Tunaamini limadha? Kwa sababu ndivyo Allah alivyotuambia, yu'minuna bilghaib, alghaib. Na katika sura Luqman, fi awakhir surati Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia mambo matano ambayo ambayo hawezi kujua mtu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wala yash'uruna ayyana yub'athun, fi surati An-Naml, kwamba Allah anasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, waambie hakuna anayejua ghaibu, hata wale walioko mbinguni, hata malakun muqarrab au nabiyyun mursal, la ya'lamu al-ghaib, alimul ghaibi la fala yudhhiru ala ghaibihi ahada. Fajaa al-istithna illa man irtada min rasul. Allah ndio alim al-ghaib, haiko tayari ghaibu yake kumuonyesha mtu, kumdhihirishia mtu, kumfunulia mtu, isipokuwa wale ambao atawaridhia katika mitume. Wa fi surat al-A'raf ala lisani an-nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul al-Mawla jalla fi ulah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su, laiti ningejua ghaib ningekithirisha kufanya mambo ya kheri na mabaya na maovu yasingenikuta. Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo ameyazungumza kwamba hakuna anayejua katika Qur'ani tukufu, anasema inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Inna Allaha indahu ilmu saa. Allah peke yake ndio anajua ilmu saa, bimaana ya qiyama, mata taqumu saa, hajui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidu al-awwalin wal-akhirin hajui ghaib. Yasalunaka 'ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha. Na baadhi yao wakasema yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, watakuuliza kuhusiana na kiyama wakati gani, lini, wewe Muhammad ni miongoni mwa alama zake. Wengine wakasema fima anta min dhikraha, wewe Muhammad si katika wale wenye ujuzi wa kutaja kiyama itakuwa lini. Yasaluka an-nasu ani saa qul innama ilmuha inda rabbi. Hadhihi fi surati Al-Ahzab. Amma fi surati Al-A'raf yasaluka an-nasu 'ani as-sa'a qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi as-samawati wal-ardi la ta'tikum illa baghtah. Jibril alayhi salam lamma nazala ala nabiyyina Muhammadin alayhi salam وجاء بصورة إنسان شديد بياض الثياب وشديد سواد الشعر، لا يرى منه أثر السفر ولا يعرف منا أحد أو ولا يعرفه منا أحد. أخبرني عن الساعة، من ضمن الأسئلة التي وجهها إلى نبينا صلى الله عليه وسلم، أخبرني عن الساعة. فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، يعني أنت أعلم مني، اللي يسأل أعلم من اللي يسأل، kwamba wewe unaniuliza unajua zaidi kuliko mimi. Akamwambia akhbirni an imaratiha ay alamatiha, akasema an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-ulata al-alata wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'aa ash-sha yatatawaluna fi al-bunyan. طبعا علامات الساعة الصغرى كثيرة جدا, alama ndogo ndogo za kiyama ni nyingi sana. Inna Allaha indahu ilmu saa, katika umur alghaibiyya allati la ya'lamuha illa Allah, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaith, na Allah ndiyo anateremsha mvua na anajua mvua itateremka lini. Hakuna anayejua mvua inateremka lini. Kule kwetu Dar es Salaam wakicheza Simba na Yanga, mnawajua fariki Simba na Yanga jamaa? Hamna Simba hapa katika nyinyi? Simba na Yanga wakicheza Yani kathiri minna ya'taqidun hizi fariq mbili zikicheza wallahi lazima mvua inanyesha. Angalia Allah anasemaje? Yani mtu ambaye ana i'tiqad ambaye sio sahih kwamba anaamini mvua analeta kiumbe, Allah wakati mwingine anawapa. Taban ghaliban Simba na Yanga akicheza utaona mawingu tu zinanyesha, wanakwambia mganga wa Simba anateremsha mvua ili ashinde. Na ukiona mvua ikiteremka unajua Simba siku hiyo anapigwa 3-0. Wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yunshiru rahmatah wa huwa alwaliyyu alhamid, kama jaa dhalika fi surati ash-shura. Allah ndio anateremsha mvua ya jamaa, hakuna mtu anajua mvua inateremka lini. Watu wa ashabu al-ahqaf walipoona mawingu yamebadilika wakasema hadha aridhun mumtiruna, hii kwamba jamani dalili ya mvua ni mawingu. Wakaona mawingu, si kila mawingu dalili ya mvua, mawingu mengine ni adhabu ya Allah. Akasema bal huwa mastajaltum bih rihun fiha adhabun alim tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqauma almujrimin. Allah peke yake ndo anajua. Hii ya pili, wayalam ma fi arham, Allah peke yake ndo anajua kuna mtoto wa aina gani katika kizazi, hal huwa dhakar am untha, ni wa kike au wa kiume. Lakini hunaka sual wa indana dakatira, alhamdulillah, katika jalsa hii tuna watu wasomi madakatira. Leo unasema ya Sheikh, Quran nasema ya'lamu ma fi al-arham, والآن الدكاترة yaktashifun wa ya'rifun ma huwa aljanin, jinsiyatuhu dhakar am untha. Au jamani, sasa hivi kwenye kompyuta mtoto hajulikani mtoto aina gani, anajulikana Waislamu hajulikani. Vipi Allah anasema wa ya'lam ma fil arham, peke yake ndio anajua kuna mtoto wa aina gani katika kizazi. Dunia imebadilika, ina maana Qur'ani haiendi na mazingira, haiendi na wakati. Naam, Qur'ani inaenda na wakati, bal Qur'ani ni mbele ya wakati. Hunaka farqun baina ma wa man fi lugha al-arabiyya. Katika lugha ya Kiarabu ma na man kuna tofauti baina ma na man. Ma tustamal fi al-ashya allati la ruha fiha, inatumika ma kwa kitu ambacho hakina roho. Na Allah hakusema wa ya'lamu man fil arham, kasema wa ya'lamu ma fil arham, yani aljanin وله أسبوع، يوم الأول والثاني والثالث. في الأسبوع الأول الله يعلم ويعرف أن هذا من سيكون ذكر أم أنثى. هل هناك دكتور في هذه الدنيا يستطيع أن يعرف ما في الأرحام سواء كان ذكرا أم أنثى في أول يوم من الحمل أو ثاني يوم أو ثالث يوم أو في الأسبوع الأول؟ هل هناك يا جماعة من يستطيع أن يعرف في هذه الدنيا؟ لا. متى يعرفون؟ بعد 4 أشهر، بعدما ينفخ فيه الروح، بعدما يتكامل، يصبح إنسان كامل. Na taban wao wanajua kwa kutazama kwenye kompyuta mtoto kashakuwa mkubwa, lakini inapokuwa pande la damu, mudgha, alaqa, kipande cha damu, hawezi mtu kujua ma kwa kitu kisichokuwa na roho. Ina maana Allah anajua kabla ya hata yule mtoto mchanga kupulizwa roho, toka mimba ina wiki moja, yeye kashajua ni mtoto wa aina gani, japo hajawa mtoto, ni pande la damu bado, au tone la manii bado. Ndio maana akasema ma. Sisi Waarabu tunajua hii meza ina roho jamani, haina roho? Ukitaka kusema hii nini kwa Kiarabu nasema nini? Ma hadha au ma hadhihi. Hal yumkin ukasema man hadha, man hadha yasir ya jamaa, kwa sababu haina roho hii. Kwa hiyo mtu akikuuliza vipi Qur'an nasema wa ya'lam ma fil arham, na sasa hivi hospitali mbali mbali dunia wanajua mtoto wa aina gani, waambie angalia herufi iliyotumika ni ma. Ma ni kwa kitu kisichokuwa na roho, toka siku ya kwanza mimba inaingia, kabla hata mtoto hajawa pande la damu wala pande la nyama, toka ni tone la manii, Allah anajua hii iliyoingia kwa uwezo wake yeye atakuwa ni mtoto wa aina gani. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada Nafsi haijui kesho itatenda lini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui itafia katika ardhi gani. Inna Allaha alimun khabir. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni uongofu kwa ajili ya wacha Mungu. Watu wa aina gani Qur'ani inawaongoza? Taban katika sura hii, alladhina yu'minuna bilghaib, wanaoamini ghaib, wa yuqimuna as-salah, na wanasimamisha sala tano. Na ukifanya research katika Qur'ani, aya zote zilizozungumzia kusali zote tuabir anil iqama, kusimamisha na si kusali. Hakuna aya iliyosema kwamba sallu lillahi aqimu as-sala wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yusallun, hunafa wa yuqimu as-salah. Kusimamisha sala. Mtu anaisimamisha sala ni yule anayeswali kwa wakati wake, anaswali kwa kufuatisha taratibu zake, kila kitu. Angalia yule anaisali na anaiacha, anaipuuza sala yake, anaibib. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, ole wao wenye kusali ambao wanapuuza sala zao, mara asali mara asisali. As-salah التي قال عنها النبي صلى الله عليه وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عملي وإن فسدت فسد سائر عملي. أنا سمى متومي صلى الله عليه وسلم، سؤالي la kwanza ataulizwa mtu siku ya kiyama juu ya sala zake tano. Ikiwa sala zake zimekubalika masha Allah, basi amali zake zingine Allah pia atazikubali. Ikiwa kwenye sala tu suali la kwanza amefeli, basi amefeli kwenye mengine yote. Katika sura At-Tauba Allah anasema fa in tabu wa aqamu as-salata wa atawu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum. Fa in tabu, kama wataleta toba kwa Allah juu ya makosa yao na madhambi yao hawa watu, wa aqamu as-sala, wakasimamisha sala tano, wa atau zaka, wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum, watakuwa ndugu zenu katika dini. Fa ikhwanukum fi ad-din. Fa in tabu aqamu as-salata wa atau zaka fa ikhwanukum fi ad-din, watakuwa ndugu zenu katika dini. Maana yake ikiwa hawatotubu, maana yake ikiwa hawatosali, maana yake ikiwa hawatotoa zaka, si ndugu zenu katika dini. Alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina ya Muislam na asiyekuwa Muislam ni sala tano. Ikiwa mtu ataacha sala tano, hakika amekufuru. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi, makubaliano yaliyopo baina yetu na baina yao ni sala tano. Angalia Allah anaisali, Allah subhanahu wa ta'ala yamdah wa yuzakki man yusalli. Yaqulu Allah jalla fi ula fi surati al-Baqara, yaqul wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in. Hakika ya sala ni jambo kubwa kweli kweli, isipokuwa wale ambao ni wenye khushu', wanyenyekevu. Ukimwona mtu hasali ujue si mnyenyekevu kwa Mola wake. Na mtu asiyesali ataambiwa siku ya kiyama asujudu, ulikataa kunisujudia duniani, leo nisujudie. Yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, wataambiwa sujudu, mwili umekataa, kiuno kitataiti, mwili utakataa. Sasa hivi una afya zako, sali kabla hujasaliwa. Sala ni kinga tosha. As-sala wiqaya ayuha al-insan, wa sala ni kinga tosha. Allah anasemaje? Wa aqimis sala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Simamisha sala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sala ikisaliwa vilivyo inamkataza mtu na maovu na machafu. حتى الأولاد الصغار، يقول النبي صلى الله عليه وسلم علموا أولادكم الصلاة وهم أبناء 7 سنين.
Wafundisheni watoto wenu kuswali ikiwa atafika miaka 7. Leo miaka 7 sema bado mtoto hajui kitu, usimlazimishe. Usimwamshe alfajiri mtoto huyu wa nini wewe? Ndani kwa ndani kuna vita, huyu anasema tumwamshe, huyu anasema asiamshwe. Sisi billahi alaikum, Mtume anatuambia mtoto anapofika miaka 7 aanze kufundishwa sala. Sisi anapofika miaka 7 tunamfundisha nini? Tuition, English, yes, no, mzungu kala finesse. وبعدين يعني يا جماعة، يعني إن صح التعبير, ikiwa nitakosea kusema misioni. Taban dunia sasa ni kweli lazima watu wajue kila lugha. Utamsemesha mtoto wako kwa Kifaransa, utamsemesha mtoto wako kwa Kiingereza, utamsemesha mtoto wako kwa Kiswahili, Kiarabu kinapotea hivyo hivyo. Kizazi cha baadaye, baada ya miaka kadhaa, wallahi itakuwa kila mtu sijui, kila mtu asema mimi sijui. Na angalieni nchi za Afrika sasa hivi zimeamka, wallahi watu wanajifunza lugha ya Kiarabu. Wallahi unaweza kumuona Mwafrika mweusi kabisa anaongea lugha ya Kiarabu fusha na nahau yake na balagha yake, wallahi kuliko hata Waarabu wengine sasa hivi katika nchi za Kiarabu. Dodoma kule sasa hivi kuna university imefunguliwa wanaita UDOM, au sio Sheikh? Kuna qismu ya lugha al-Arabia, kulliyatu lugha al-Arabia Tanzania. Sasa hivi Tanzania katika i'lamu mbalimbali kuna kozi labda ya lugha mbalimbali au wanaita tuition mbalimbali. Wanakuambia njoo ujifunze Kiingereza kwa muda wa miezi 3 tu, tena cha kuandika na cha kuongea. Njoo ujifunze Kifaransa. Zamani Kiarabu hamna, siku hizi wanasema na lugha ya Kiarabu njoo ujifunze. Wallahi angalia wazungu, wa China, watu ambao ni al-ajanib, angalia popote akienda Mchina kwanza, popote akienda haongei lugha zaidi ya lugha yake. Mnajua ndugu zangu ile hamjui? Hata kama kuna majlis kubwa kidunia, ruasa alalam wote wamekutana, akiingia tu mtu Mchina atasikia shon shon hi ho hi, anawapa watu kazi, kila mmoja anavaa foni anatafuta tafsiri. Ya akhi wewe unajua Kiarabu ya akhi, yani qasra almishwar, ongea ala tul nifahamak. La, nakwambia lugha yangu lazima nitangaze, sio? Sisi Tanzania alhamdulillah, rais wetu Kikwete mashallah sasa hivi kaanzisha system, akienda popote anaongea Kiswahili, bodyguard atatafsiri, atakutafsiria. Lakini mwingine anaona raha akikutana na mtu anajua Kizungu, ala tul anaongea naye Kizungu. Mpe kazi kidogo, mpe ajue kwamba hii ni lugha gani, na yeye aumize kichwa ajifunze. Fakila moja yani man sharafa nafsahu fahuwa sharif, mwenye kujiheshimu nafsi yake na yeye ataheshimika. Sisi tukiipandisha lugha hii, wallahi almafrudh hadhihi allugha alazima an takun hiya allugha alula fi alalam, lugha ya kwanza duniani. Kwa nini imekuwa lugha ngapi siku hizi mashekhi? Ya saba. Subhanallah, ya saba. Mafrudh iwe ya kwanza, basi hata imeshindikana ya pili, hata ya tatu, kuna tatu bora isikosekane, iko ya saba. Anasema wafundisheni watoto wenu sala ikiwa watafika miaka 7, wadhribuhum alaiha wa hum abna 10, ikiwa watafika miaka 10 umemfundisha taban, anajua kusali kila kitu, alafu kafika miaka 10 hajui kusali, unamchapa. Nani leo kamchapa mtoto wako kwa ajili ya sala? Lakini wengi anamchapa mtoto kisha kachelewa kwenda tuition, kisha mwalimu kaja muda mrefu mtoto hajaenda kwenda kwa mwalimu kusoma, kisha homework hakuipitia vizuri. Alladhina yuqimuna as-salah, wacha Mungu ni katika wale ambao wanasimamisha sala tano. في زمن النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعرابي اتهم نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بأنه ليس بعادل، لا يقسم سويا بين الصحابة. Wakati mtume anagawa zile alghanaim, alghanima, mateka, zawadi mbalimbali anagawa, akamwambia i'dil ya Muhammad. Shuf yani su al-adab wa qillat alihtiram amama man? Amama a'zam alkhalq Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Lakinahu kana hadi, kana rayidh, dhu uslub hasan. Kana yastati an yaqul ya Umar iqta' raqabata, ewe Umar mkate shingo lake huyo, hana adabu. Bali akisimama sahaba anataka kumpiga, sema la ya jamaa, mwacheni. Akamwambia khibtu wa khasirtu in lam a'dil, mimi nitakuwa nimeangamia, mimi nitakuwa nimepata hasara ikiwa sijawa mwadilifu. Angalia vizuri, usinituhumu kwamba mimi si mwadilifu. Kwenye kugawa, ukampa kitambaa, kampa chakula, kampa, taban anagawa. Faqama Khalid ibn al-Walid, akasimama Khalid ibn al-Walid, fatala'a sayfa, akatoa saifu yake, akasema ya Rasulullah ufassil ra'sahu au raqabatahu an jasadi, nataka nitenganishe baina kichwa chake na kiwiliwili chake, bimaana ni muue, hana adabu huyo. Akasema la ya Khalid, da'hu allahu yusalli. Asema mwache Khalid kwa ihtirami ya sala tano, huyu mimi namjua anasali sala tano, mahma ghalat fi haqi, lakini kwa heshima ya sala tano mwache ewe Khalid. Wallahi اللي ما يصلي ما في khair, asisali hana khair. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. وفي سورة طه يقول الله جل في علاه لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وأمر أهلك بالصلاة, وأمرشe familia yako kusali usichoke, wastabir عليها, na wewe endelea kusali. Istabir ala salah, istamir. La nasaluka rizqa, sisi hatutaji riziki kutoka kwenu. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, sisi ndio tunakupeni riziki nyinyi na mwisho mwema kwa ajili ya wacha Mungu. Aya zote zinazozungumzia kumwabudu Allah, kumsujudia Allah, kuswali kwa ajili ya Allah, kusimamisha sala tano, wallahi Allah akishahimiza, inayofuata anazungumzia mambo ya riziki. Mfano angalia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma أريد منهم من رزق. إيش العلاقة بين العبادة والرزق؟ وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا. إيش العلاقة بين الصلاة والرزق؟ هي إنما maana kwamba يا ابن آدم أنت تريد وأنا أريد. في الحديث القدسي, ewe mwanadamu, hakika yako wewe unataka, wa ana urid, na mimi nataka mengi kutoka kwako. فإن سلمت لي ما أريد كفيتك ما تريد، وإن لم تسلم لي ما أريد أتعبتك فيما تريد ولا يكون إلا ما أريد. هذا إن دل على شيء إنما يدل على أن الذي يقيم الصلاة ويعبد ربه كما أمر Allah سيتكفل ويتحمل رزقه. Allah ameahidi kwamba hutopata shida katika riziki ikiwa utanitekelezea ibada yangu. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. إسماعيل عليه السلام amesifiwa, kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya, mkweli wa kutekeleza ahadi na alikuwa mtume na nabii. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. ولذلك يقول الشاعر: لا تعجلن فإن الرزق ليس، لا تعجلن فليس الرزق بالعجل، لا تعجلن فليس الرزق بالعجل، الرزق مكتوب في اللوح مع الأجل، فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا، لكنه خلق الإنسان من عجل. Anaitaka mambo yake اللي يبغى أمور كلها تسير يسيرة جدا وسهولة، ماذا يفعل؟ فلينفذ أوامر الله جل في علاه. يقول: يا رب mimi nasali, أنا أصلي يا رب، أسجد لك، كم من الناس لا يسجدون لك يا رب، أمرتني بالعبادة ونفذت أوامرك، أنا عبد من عبادك، Ad'uka kama amartani fastajib kama wa'adtani. Wallahi ukitekeleza yale ambayo yako juu yako, albaqi ala Allah, اللي عليك أديت والباقي على الله, ile ambayo juu yako tekeleza, alafu mwachie aliyobaki kwa Allah, utamwona namna atakavyokufanyia. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, uongofu kwa ajili ya wacha Mungu, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kile ambacho tunawapa katika riziki na wao wanatoa. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tafuta akhira zaidi kuliko dunia, lakini dunia pia usisahau bahati yako. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ikiwa mambo yako yatakuwa super, lugha ya super imefika Oman, Yani mambo yako yakiwa mazuri, mashaallah, Allah anakupa arzaq min haythu la tahtasib. Usiwe bakhili kwa waja wa Allah. Idha jadat ad-dunya alayka fajud biha ala an-nasi wa'lam annaha tataqallabu fala al-bukhlu yufniha idha hiya aqbalat فلا الجود يفنيها إذا هي أقبلت ولا البخل يبقيها إذا هي تذهب. وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم ومما رزقناهم ينفقون. سبحان الله، يعني تقشعر منها الجلود، inasisimua kidogo. رجل من بني إسرائيل كان غني غني جدا، تزوج عنده امرأة فلم يرزق منها biwalad, kwamba Allah hakumpa watoto bado. Ibtila Allah kama ibtala Ibrahim wabtala Zakaria, fa amecheleweshewa kupata mtoto, na alikuwa akimpenda mke wake, akimdaliisha mke wake. Yawm al-ayyam wa hum fi sufra yataghaddun fataraqa alayhim albaba tariq, kagonga mtu hodi. Man at-tariq, nani gonga nyumbani? Fi hadhihi saa min hadha اللي ما يستحي, الآن وقت ايش؟ الغداء، مفروض كل واحد في بيته. Nani anakuja katika majumba ya watu wakati wa chakula, wakati wa msosi? Faqal sailun yuridu ihsana, mimi jamani maskini njaa jamani, chakula. Wallahi baadhi ya watu wasala, yani البخل وصل حد حتى أنه يبخل بالطعام. الطعام هذا ambayo ukila baad saat inakwenda hammam. Wallahi tayari chakula akitie katika wapi? Katika freezer igande, baada kitupe ale paka kuliko akila mwanadamu mwenzake. Israf ila akhir daraja. Sailun yuridu ihsana fasabbahu, kamtukana, kamwambia sisi tumepata letu, nenda katafute huko. Marrat alayam wa idha bihadha arrajul yusabu bilfaqr shadid, akapatwa na ufakiri. Ibtalahu Allahu jalla fi ula. Wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas, yawm lak wa yawm alayk wa yawm basal wa yawm asal, yawm asal wa yawm basal. Ikafika sehemu akawa fakir jiddan, hatta talaqa zawjatahu min shiddati alfaqri, akamwacha mke wake kwa sababu ya ufakiri. Wamarrat alayam watatazawaj hadhihi almar'a, mwanamke yule kaja kaolewa birajul aghna min hadha zawjiha alawwal, mtu tajiri kuliko mume wake wa kwanza. Taban wakati anamnyima chakula mke wake akamwambia haram alaik, vyakula vingi kwa mimi na wewe, mpe chochote ale. Kamwambia hapana, sisi tunachoka, mimi nimesoma, napata kwa nguvu zangu, kwa jasho langu. Siku zikaenda, mwanamke kaachika, kaolewa. Wa idha yawm min al-ayyam, mwanamke huyo hadhihi almar'a wa hiya ma'a zawjiha athani fataraqa alayhim albaba tariq, akaja hodi jamani, muda ule ule wa lunch. Man tariq, nani anagonga mlango? Akasema saa yuridu ihsana, jamani muombaji na shida, nataka chakula mimi. Faqala ar-rajul tayyib, ar-rajul athani hadha kan tayyib wa ahsan min ar-rajul al-awwal, alikuwa ni mzuri na kuliko mume wa kwanza. Faqala li zawjatihi khudhi ad-dajajata laha wa a'tiha lis-sa'il, mke wangu chukua hii kuku nzima, nenda kampe maskini huyu. Falamma raja'at al-mar'a raja'at hazinatan bakiya, aliporudi yule mwanamke ghafla amechenji, taghayyar wajhaha, uso ukabadilika, akawa anaanza kulia. Fastaghraba zawjuha, akashangaa mume wake. Faqala laha, akamwambia mke wake, limadha tabki, Ahazinti liannana tasaddaqna bidajaja? Mke wangu, mimi ninavyokujua wewe ni mtu tayyiba, gaish rahim, daima unaniamrisha mimi toa sadaka, nenda kwa mayatima kamshike kichwa. Leo unalia, unarudi unalia kwa sababu ya kuku. Singesema unamtaka mimi ningekupunguzia. Famadha qalat hadhihi almar'a? Qalat wallahi la abki min shan liajli ad-dajaja. Atadri man sail, unamjua yule mwombaji? Ana ma araftu fi albidaya, kumjua mimi lamma qabaltu wajhan biwajhin, uso kwa uso, inma huwa zawji alawwal. Kumbe yule mume wangu kwanza bilionea leo amekuwa omba omba, bet bet, dar dar, babu bab, zinga zinga, يدور في الناس يسأل لقمة العيش. سبحان الله. فماذا قال الزوج أيها الأحبة؟ اسمعوا جيدا. فضحك الزوج قال أتدرين من أنا؟ وأنا السائل الأول. Na mimi unanijua mimi ndo kipindi kile nilikuja kanitimua kama mbwa huyu. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Idhan nukhtim al-kalima Allah wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim. Hawa ndio wana uongofu kutoka kwa Mola wao, wa ulaika humul muflihun, na hawa ndio wenye kufaulu. As'alullah al-ali al-azim an yaj'alana min al-muttaqin wa an yaj'alana min al-muflihin. Allahumma ij'al hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'luman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma man at'amana min ajlika fa'at'imhu. Allahumma man saqana min ajlika fa'asqihi. Allahumma أكرمنا من أجلك فأكرمه. اللهم من أحبنا من أجلك فأحبه. اللهم كما جمعتنا في هذه المزرعة المباركة إن شاء الله والطيبة، اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. شكرا شيخ. الله يبارك.
Ama hakika muhadhara wa leo katika muhadhara muhimu sana katika muhadhara aliyotupa shekhe wetu. Tunaangalia sisi ndugu zangu Waislamu, katika maisha tunasumbuliwa na maradhi ya kila aina, na katika maradhi yalikuwa mashuhuri leo ni maradhi ya wasiwasi, maradhi ya nyoyo, na Qur'ani inatibu maradhi haya. Ukiona shaitani, Qur'ani yenyewe inatuambia kuna pahala anapachezea. Katika sura An-Nas Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ina maana shaitani anachezea hizi nyoyo, akishamuingiza mtu waswasi au wasiwasi, basi hapo ndo pressure ipo njiani na kisukari, na anamweka mbali na ibada. Lakini nakuja kitabu cha Allah, ndugu zangu Waislamu, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa shifaa'un lima fi, wa shifaa'un lima fi, na shaitani alladhi yuwaswisu fi sudur, ni pale pale. Ina maana katika moyo pakikosa Qur'ani, pahala pake atakuja wasiwasi wa shaitani. Na moyo uliojaa Qur'ani, shaitani hana njia wala hana namna ya kupenya pale ili apaingize wasiwasi, na mtu akanaishi katika ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikri, ndugu zangu Waislamu, ikiwa katika moyo, basi bila shaka shaitani hatakuwa namna wa nafasi ya kupenya ili aingize maradhi pale. Inna nahnu nazzalna dhikra, Qur'ani katika majina yake kama alivyotuambia Shekhi, au Qur'ani inasema nini? Katika majina yake ni dhikri. Kwa hiyo lazima nyoyo zetu ili tusalimike na maradhi na tusalimike na balaa nyingi sana ambazo zinatupata katika maisha ya dunia, nyoyo zetu kwanza zijae Qur'ani. Pahala pa wasiwasi pajae nini? Qur'ani. Bila shaka biidhnillahi ta'ala tutakaa mbali na maradhi mengi katika maradhi amradh al-asr. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atu elimishe Qur'ani, tuwe katika wale ambao wanazipamba nyumba zao kwa Qur'ani tukufu, sio katika kuta zake, bali nyoyo zao kwanza zinataka Qur'ani. Wa kwanza kabisa katika yule ambaye atakayeulizwa ni wewe kuhusu Qur'ani siku ya Kiyama. Waqifuhum, innahum mas'ulun, wasimamisheni wanaulizwa. Na katika maswali muhimu ambayo Sheikh ametoa taulizwa siku ya Kiyama ni nini? Ni kuhusu Qur'an. Kuhusu Qur'an. Taulizwa kuhusu Qur'ani. Watoto wetu watakuwa na weza kutushtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini hatukuwafundisha Qur'ani? Watoto wetu leo wanacheza densi katika maharusi, lakini njoo umuulize, soma au awail surat al-Baqara, anasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, alam ala alam, maumivu, alif lam mim imekuwa alam. Aya, so njoo tusome katika surat Ash-Sharh, anasema nini? Alam nashrah. Mbona huku tashkili tofauti, hii umeita alam na huku alam, imekuwaje? Hauoni kama tashkili huku tofauti? Alif lam mim inasoma alam na alam nashrah alam vile vile alam nashrah. Kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Tumewahifadhisha watoto wetu A B C D E F G, lakini inna a'tainaka al-kauthar haipo katika nyoyo zao. Ndio maana tunapandwa vichwa na watoto wetu kwa sababu hawana Qur'ani. Utulivu wa watoto, utulivu wa nyumba, sharti watu wake wazipambe nyoyo zao na Qur'ani. Full stop. La sivyo mambo yataendelea hivi hivi. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi biidhnillahi taala. Kiwanja ni cha shekhe wangu, labda labda nataka kutoa conclusion tu au nimeongeza mmoja au mawili. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala yawe yale yametupa faida na haya kidogo yameongezea insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.